Nguvu. Hivyo basi kupitia siku hii ya Idi, pamoja na kuwapongeza na kuwashukuru kwa yote ambayo tumeyafanya, niombe basi utulivu huu ama utulivu ambao tumeuonyesha katika siku hizo zote tuuendeleze katika maisha yanayoendelea. Lakini pia shehe wetu wa kata, ndugu zangu viongozi pamoja na waumini, niwapongeze na kuwashukuru viongozi wenzangu wa serikali kwa ushirikiano ambao wameendelea kutoa baada ya kuwa tumesali sala ya Idi ya mwaka jana mpaka hapa katikati tumeenda vizuri kwa kushirikiana na viongozi wa dini. Nitambue uwepo wao na nitambue ushirikiano wao. Hii inatufanya tufanye kazi vizuri kwa sababu ushirikiano unakuwa ni mkubwa. Lakini kwa sababu nimepata nafasi ya kusema, dini yetu ama dini zote duniani lengo lake kubwa huwa ni kufanya amani iwepo katika maeneo mbalimbali. Pamoja na hayo, lakini ni pamoja na maadili yetu, ndugu zangu. Kata yetu ya Mandewa imekuwa ni uso wa manispaa yetu ya Singida, na kama mnavyofahamu, sehemu yoyote ambayo imechangamka kunakuwa na mambo mengi, hasa inapofika vipindi vile vya jioni na usiku. Kwa utaratibu huu, sisi kama viongozi wa serikali tunaendelea kudhibiti. Kumekuwa na makundi mbalimbali ambayo yameendelea kumomonyoa maadili yetu. Sasa sisi kama viongozi kwa kushirikiana na viongozi wa dini tuungane ili tuendelee kukemea baadhi ya mambo ambayo sio mazuri. Ndugu zangu Waislamu, pia kupitia nafasi hii sisi mbele yetu viongozi wa serikali na viongozi wa chama tuna chaguzi zinazokuja, chaguzi wa serikali za mitaa na vijiji, lakini pia chaguzi za serikali, uchaguzi mkuu 2025. Hivyo kama kiongozi wa serikali ninayetokana na Chama cha Mapinduzi, naamini tutafika wakati huo na tutashirikiana pamoja viongozi wa dini pamoja na waumini kwa ajili ya kutimiza haki yetu katika nchi yetu. Lakini tuhimize pia, imetokea utaratibu sisi kama viongozi tumekuwa tukiwabeza wale ambao kwa maana ya wanawake. Shehe wa kata pamoja na waumini pamoja na viongozi wengine, niombe sasa, imefika wakati ili tupate maadili yaliyo mema, ni vizuri tukashirikishana, na katika chaguzi zetu si vibaya basi tukawashirikisha na wale wenzetu, kwa maana